Dakika ni 19 zikiwa zimekamilika baada ya ule mwendo wa saa 5, na tutakuwa tunaanza mahojiano yetu moja kwa moja. Iwapo uko pale na ungependa kusikia kuhusiana na kupambana na hii kansa ama saratani, basi ndani ya studio nipo naye Francis Kenga na nipo naye Elizabeth Ziro. Watakuwa wanazungumza kuhusiana na jinsi walivyopambana na saratani ili pia kuweza kukupatia taswira ya jinsi mambo yalivyo. Pengine nianze na wewe pale Elizabeth, uliweza kupambana na saratani aina gani? Kwa sababu saratani zipo aina nyingi, hata nasikia ya macho, sijui ya koo, so aina nyingi kabisa. Lakini kwako pengine ulipambana na saratani ya aina gani na ulijuaje ya kwamba uko na saratani?
Naam, Jemima, nilipambana na saratani ya kizazi na nilijua baada ya kwa muda mrefu kabla niamue kuenda kupimwa, zile dalili nilizokuwa nasikia ndio ikabidi nitoe ule wasiwasi ya kwamba ni nini ninatibu na hakiishi. Ndio nikaamua kuenda kwa cancer screening, na ambao cancer screening sana sana nyingi ziko free. Nimekuwa na tabia kila mwaka huwa naenda hizo screening, lakini sasa this time ndio ilipatikana iko changa. So kansa yangu si ile ati ilikuwa imeiva, zile cells zilikuwa zinaanza, kwa sababu nilikuwa niko makini sana kila wakati ninaenda kupimwa, kila baada ya mwaka naenda kupimwa kikuwa na screening, lakini ilipatikana bado iko changa. So matibabu yake hayakuchukua muda mrefu na hayakuwa ya kutatiza sana.
Okay.
So nikaweza kutibiwa na tunavyoongea saa hizi sina kansa.
Tutakuja kipande baada ya chingine.
Ndio.
So kila mwaka Elizabeth ulikuwa unaenda hospitali ambao wanawake wengine hawafanyi hivyo, lakini sijui ni kwa sababu ya ufahamu ambao uko nao kuhusiana na saratani ya kwamba kila wakati unakwenda kutafuta kupima kuhusiana na saratani, ama ulikuwa unashuku ya kwamba pengine kama family member alikuwa nayo basi pia mimi huenda nikawa niko nayo, ama ni kwa sababu ya ile information uliyoko nayo kuhusiana na saratani?
Ndio. Ni information niko nayo kuhusu saratani na ni kwamba hizi services pia ziko free of charge.
Okay. So ile siku ilikuwa siku, kama unaweza kumbuka, ilikuwa siku gani? Ulikwenda asubuhi, ulikwenda mchana, ulikwenda na nani? Ulipoambiwa huko, uliambiwa na daktari, alikuambia vipi? In the morning nilikuwa nasikia clip kutoka kwa station fulani ambayo pia waliweza kuhoji mama ambaye alikuwa na saratani, but how the news was delivered. Akaambiwa wewe tayari uko na saratani ya matiti, wewe kwenda clinic tutakata hayo matiti so kwake ilikuwa alitoka katika kile chumba akipiga nduru, anasema mimi nilitoka nikipiga nduru. Kwa upande wako ilikuwa we just want to hear the experience, ilikuwa vipi? Ulienda hapo, ulienda na nani? Daktari alikupatia information vipi? How did you handle the situation?
Cause nilikuwa na hiyo kitu inanisumbua kwa muda mrefu. Kuna discharge ilikuwa inatoka na kuna kuwashwa. So ukienda hospital unapatiwa inserts na dawa za kunywa. Unakunywa, unaweka, after like 3 months inarudi. So ninashindwa ni kwa nini kitu inarudi. Unajua mwingine angesema pengine ni kurogwa, mwingine angesema pengine ameambukizwa ugonjwa. But ilifika tu sikio usiku nikasema no, mimi kesho lazima niende hospitali. Nikamwambia mume wangu mimi kesho naenda kupimwa cancer. I'm going to visit a cancer center na nitaenda kupimwa nijue ukweli wa mambo uko wapi. Lazima hii kitu leo iishe na iishe. So bwanangu akakuwa na wasiwasi akaniambia, je, ukiambiwa uko nayo what will you do? Nikamwambia nitapata matibabu. But I'm sure haijafika advanced stage, bado iko changa. Maanake sijakuwa na ile kubleed, maanake sana sana kuna kuja na bleeding. Sijakuwa na ile bleeding. So I'm very sure bado ni changa kama iko. Lakini kama hakuna, nitapimwa na nitachukuliwa hizo samples, zitaenda kupelekwa kwa lab na nitapata treatment once and for all. So nikatoka nikaenda hospital.
Ilikuwa kama siku gani?
It was on a Thursday.
Okay.
Nikaenda hospitali asubuhi, nikaenda Coast General Malindi.
Asubuhi.
Nikaonana na receptionist. Nikamueleza hiyo shida nilikuwa nayo. So nikamuuliza, is it advisable niende kwa daktari wa kawaida ama niende kwa cancer treatment? So for her alikuwa akaniambia enda kwa doctor umueleze. Mimi nikamwambia hapana. Hakuna shortcut naweza kuona, naweza kwenda kwa screening before niende doctor. Hakuwa na hakika. Nikamwambia nipeleke kwa daktari wa cancer ama pale naweza fanyiwa screening ndio nijue yeye ataniadvise vipi. Kama ana advise niende kwa doctor kwanza nije kwake, ama yeye mwenyewe anaweza chukua hatua na akanipima na akajua shida iko wapi. So nilipoenda kwa cancer screening hapo kwa hiyo room, aliniambia wacha nikufanyie testing immediately. Hakuchukua muda, mwanzo alifurahi kwa sababu watu wengi sana hawaendi and those services are there. So akaniambia umechukua initiative nzuri, umefikiria nini? Naambia no, I want to know hii kitu inanisumbua ni nini. So alinipima, hakuniambia kwa kushtuka. Hata hakuniambia, alikuwa anaambia assistant hapo a record kuwa kuna hiyo design, kuna kama cells zimeanza. Hakuniambia. So akaniambia itabidi tukuanzie matibabu. Nikamuuliza matibabu ya nini?
Nini?
Ndo akaniambia okay, tume find out tuko na cells za cancer but still at a very early stage ambazo tunaweza kutibu within 4-5 months ikitu imeisha.
Ulihisi vipi?
Nilishtuka. Cancer. So immediately kabla tuanze matibabu bado msimamizi wake anaandika, I text my husband. Nikamwambia nimepatikana na cancer. Alishtuka. Nikamwambia don't panic. Iko bado tu early stage venye nimeambiwa. Ni cells ndo zinaanza. So hata yeye nikamshukisha chini ile pressure kama ilikuwa inapanda. So nikaeleza my mother, nikaeleza my sisters in law, nikaeleza my sisters, everybody was in shock. But niliambia msipanic. Everything is in control. Na vile daktari amenieleza si kitu ya kushtua, ni kitu itaisha kwa sababu haijaenda muda mrefu sana.
Elizabeth, unakaa ulikuwa yani wewe ndo wengine badala.
Ndio nilikuwa naambia watu mimi niko sawa, lakini mimi ndo ninaumia. Unajua watu wengi wakisikia wana panic na inaweza wa drain more than you yourself that you're sick.
Yes.
So nikaona haina haja ni cause alarm. Ni kitu ambacho najua kwa kawaida kuwa itapona.
Okay.
Hata stage 4 cancer unaweza pona. So hii ni kitu ndogo. So nikawa cool down, ndo nikaenda nyumbani. On Friday nikakuja nikaanza treatment.
Hai, utakuwa unatuambia step by step treatment hadi mahali tukaona ya kwamba uka overcome. Lakini tuje kwako Francis Kenga. Ikawaje kwa upande wako ukajua ya kwamba unauguza ugonjwa saratani?
Mimi ni mwalimu wa masuala ya afya katika kanisa, na mimi mwenyewe ni msomi, nasomea mambo ya health, ni mshauri wa masuala ya afya, na naona katika hali ya mwanadamu ni vizuri kujijua we mwenyewe. As you study hiyo mambo ya anatomy ya mwili, ni vizuri kujua kwamba kunaendelea nini.
Okay.
Kwa hivyo mimi mwenyewe nilihisi kupitia kwa ufahamu wangu ambao niko nao.
Okay.
Sasa kwa sababu nilikuwa najua dalili za prostate, maana kwanza nilikuwa na ufahamu sana kuhusu prostate enlargement. Zile dalili, ile dalili ya kwanza iliyonifanya mimi nikajua kwamba niko na shida, nikawa najua kuna hatari inakuja, lakini sikushtuka.
Ilikuwa dalili gani pengine kama inaweza kuelezeka?
Dalili labda nieleze dalili kama mbili tatu hivi, ili mwenzangu anayenisikia aweze kupata ufahamu na ajisaidie.
Yes. Yes.
Maana si vizuri kukaa hivi hivi na unasikia hali tofauti katika mwili ije kupate wakati umechelewa. Dalili ya kwanza ambayo mwanadamu huisikia ni kuwashwa wakati unakojoa. Na wakati unawashwa, saa ingine kama unataka kukojoa huwa inachukua muda kidogo ndio itoke.
Okay.
Hiyo ni saini ya kwamba kuna ile prostate imeanza kukua. Ya pili ni kibofu, huwa kinauma hapa chini, na wakati unapokojoa ile mikojo huwa haishi. Alafu nyingine ni aji ya kwenda haja ndogo kila wakati, sana sana usiku, ambayo hupatikana pia na watu wa sukari pia.
Kila wakati.
Hii hali huonekana na watu wa sukari. Sasa hizi ni dalili za prostate enlargement. Alafu dalili hizi za prostate enlargement zinafanana pia na dalili za prostate cancer, ambayo sana sana maumivu yake huwa ni hayo hayo.
So ukawa na dalili hizo.
Nikaona hizo dalili hizo. Sasa niliposikia hizo dalili, Ndio nikamshauri mke wangu, nikaenda hospitali.
Yes. Mulienda naye ama ulimwacha?
Yeye yuko mbali, ako kazini Kinango.
Okay.
Nikaenda mwenyewe akiwa najua kwamba mimi nimeanza kuenda, na nikaanza kliniki ya prostate. Alafu baadaye nikaanza kuhisi dalili sasa kali kidogo.
So mara ya kwanza ukienda hospitali walikwambia ni, hawakukwambia ni saratani?
Hawakuniambia, nilikuwa diagnosed na prostate enlargement, na inapimwa na ultrasound, alafu na kipimo cha damu kinaitwa PSA.
Okay. Okay.
Sasa PSA huwa ikiwa 5 and below huwa uko salama, na ikawa iko hapo, lakini enlargement huwa inaanza 35 kwenda mbele, huwa ni enlarge.
Okay.
So 30 to 28 kwenda chini ndio huwa uko sawa.
Okay.
So nikawa katika hiyo hali, na wameniangalia from 2019 mpaka ilipofika 2021 November ndio nikaanza kuhisi maumivu mengine makali.
So katika kipindi hiki ulikuwa unauguza ama ulikuwa unatibiwa prostate enlargement?
Nilikuwa natibiwa ugonjwa wa prostate wenyewe.
Okay.
Then hiyo 21 November ndio nikaanza kuhisi maumivu makali. Kiuno hakiachi kuuma kama saratani imeanza. Tena waambia wenzangu wanaonisikiliza, tusidharau vitu kama hivi.
Wanaume.
Kiuno kuuma, kibofu kuuma, kuwashwa tena katika ile njia ya mkojo. Alafu pia wakati wa lile tendo la ndoa unasikia maumivu makali. Unasikia maumivu makali. Na saa ingine kama imechukua sasa, imekithiri katika mwili, baada ya ile tendo unaweza kukojoa damu.
Yes. Yes.
The same with cervical cancer.
Okay.
Cervical cancer pia unaweza sikia maumivu katika wakati wa lile tendo.
Okay.
Then afterwards when you go, ukienda kuurinate unatoa damu. Kwa hivyo hizo ni dalili ambazo pengine wenzangu wanaonisikiliza zinaweza wasaidia.
Yes. So 2021 ukaenda ukarudi kwa sababu ya ile hali ilikuwa ngumu.
November.
Mulienda na mke wako au ulienda peke yako?
Mostly my wife is a head teacher, she's in Kinango.
Okay.
Na mara nyingi huwa yuko huko. Ila tu huwa namfahamisha kama naenda.
Ukaenda peke yako?
Huwa naenda peke yangu.
Ukaambiwa uko na ilikuwa
Sasa nilipoenda kueleza daktari wangu, anaitwa Dr.
Yes.
Kombe, akasikiza zile dalili, na kwa sababu hata mimi nafahamu, nilikuwa nafahamu kunaendelea nini.
Yes. Okay.
Na akaniambia sasa itabidi nikurefer Aga Khan. Nikaenda Aga Khan kwa vipimo. Lakini sasa vile vipimo alikuwa anataka kuhakikisha kweli kuna saratani inakuja ama ni hii prostate peke yake. Nikaandikiwa vipimo, nikaja vipimo kimoja cha urea na kingine cha damu. Na niliporudi sasa kwa daktari ikaonekana kwamba ilikuwa inaanza. Kwa hivyo ilikuwa haijafika mbali, ilikuwa inaanza. Na ndio nasema ni vizuri wananchi wanaonisikiliza,
Yes.
gari huwa inaenda kwa service, na ni vizuri pia na wewe uende kwa service. Kwenda kuangaliwa ni vizuri. Ukisikia maumivu kidogo usikimbilie madawa, nenda kwa daktari atakusaidia.
Kuna mmoja anauliza, pengine turudi kwa Mama Elizabeth. Mama, pengine tafadhali, dalili zilikuwa zipi haswa mama discharge? Sisi kama wanawake tuko nazo, specify ndo tujue. Anasema mwanamke anakuanga na discharge, but kwa upande wako nitajuaje ya kwamba this is normal discharge na ile ya niko na huenda hapa nahitaji kwenda daktari, kama vile Kenga alivyosema, aligusia tu katika lile tendo la. Kwa upande wako unasemaje?
Discharge inakuwa ya white, inakuwa na kama clots, maziwa mala, alafu kuna kule sana sana kuwashwa.
Okay.
Ukiwa na kile kitendo pia kuna kuwashwa. So advanced stage amesema yake yeye, vile ambavyo ame experience ama amesoma kwa ufasaha, anasema unatoa damu, but for me sikuwa natoa damu, but kule kuwashwa na ile discharge kwa muda, unaenda unaona ni infection ya kawaida, ama unasema ni zile za wamama tuko nazo.
UTI.
Ya, unaenda unapatiwa insert. Unaweka, unapewa antibiotic, unakunywa. But after some like 3 months inarudi. So after ilikuwa kama baada kama muda wa mwaka, nikasema hapana, hii lazima imalizike. Sitakuwa kila saa naenda napewa hizi dawa na insert na kunywa na haishi. Wakati huo bado sikuwa nimeenda hiyo screening ya kujua, nilikuwa nimepeza kama mwaka ule mwingine. So nikasema tu wacha tu niende niikilie hiyo doubt kuwa it's not, but the discharge inakuwa inakuja ya white white kama maziwa mala hivi, clots, alafu na kuwashwa kwa sana. Na the more pengine useme unajikuna, panakuwa na itch na rashes, alafu pana turn red.
Okay.
But the more unajikuna, the more unataka kujikuna, the more unajikuna, the
Yaani kuwashwa kwako ndo ilikuwa sana ndo ikaku.
yes. Hata si kama hiyo discharge pia, discharge maana kitu vile tunavyosema wamama tuko nayo, it's okay, but hiyo kuwashwa ndio ilinipatia wasiwasi sana.
Alright.
Yeah.
So ukaenda ukaambiwa it's early stages na ukafanyiwa treatment kwa muda gani?
7 to 9 months nilipatiwa tu dawa, alafu nikienda daktari ananiangalia kwa ndani, kuna dawa alikuwa ananiweka inapeana kukauka.
Treatment ilikuwa vipi?
Alafu wakati nikikunywa zile dawa, hiyo discharge niseme ni kama, if I may think, ni kama usaha. So most of the time itabidi uko na pad, kwa sababu sasa ile dawa unakunywa ni ile usaha sasa inatoka ile.
Kama vidonda vinapona.
Yes, sasa ile pad inanyonya ile kama ni usaha quite a long time, mpaka sasa after every like a week nilikuwa naenda kwa doctor anaangalia, after a week anaenda kwa doctor anaangalia, mpaka after 3 months unapata ile usaha sasa imeisha.
Okay.
Ukiweka pad sasa inatoka tu safi, haina kitu.
Okay.
Na doctor akienda sasa anakuambia ile wall kwa ndani imekauka and now you are okay.
Haukuenda kwa chemo?
Sikuenda, yangu ilikuwa bado ni cells zinaanza, siko bado sijafanya hiyo tuseme ni tumor, ni kama ka growth bado.
Okay. Bado.
Yangu ilikuwa ni zile cells.
Alright.
Sasa ni kama hiyo usaha ndio ilikuwa inajikusanya. So nimepata zile dawa za kumeza, those tablets ziko strong. So the first thing nilikokunywa nasikia sina nguvu. I'm like, kwa nini na nimekula? Nini inanifanya nasikia njaa na mimi nimekula chakula vizuri? Baadaye the following day nikajua hizi dawa ndio zina shida. So ukipewa zile dawa za kansa lazima uweze kula chakula cha nguvu.
Okay.
Believe unasikia huna nguvu, unasikia kisunzi.
The cost of treatment, ukisikia masuala ya kansa kila mtu anapiga kichwa. So because kando na kwamba ugonjwa wenyewe tayari watu wanauogopa, lakini hofu kubwa inakuja pale wakati wa kutreat. Sasa kwa sababu unasema kwamba zilikuwa bado ni self, kwa upande wako treatment ilikuwa vipi? Kiwango cha ama ulitumia fedha kiasi gani?
Fedha haikuwa nyingi as such, but pia we emphasize watu wachukue NHIF. Ukienda pale wana deduct. It didn't cost me even like haikufika 15,000. Haikufika 7-8 months haikufika.
For the period of 7 months.
Sababu ni dawa tu ulikuwa unapatiwa, unatumia, unaenda tena kwa check up, unapewa dawa unatumia, mpaka mara mwisho unapatiwa zingine za kama unatumia ukiwa na menses.
Okay.
Ukipata damu yako ya mwezi ukimaliza, unakunywa for 3 days mfuatilia. Sasa after umemaliza unakunywa. Hiyo pia nayo ilikuwa nilipewa dose kama miezi 3 sasa, kwa sababu ukimaliza menses the 3 days after unakunywa, the next month ukimaliza the 3 days unakunywa, tembe tatu ukimaliza tembe tatu tena unakunywa.
Okay. Nije kwako Francis. Baada ya kutambulika kwamba ndo imeanza at early stages, pengine kwako ilichukua muda gani kuweza kutibiwa na kuhakikisha kwamba nawe ujulikane kwamba uko cancer free, na treatment ilikuwa vipi? Pesa ulitumia kiasi gani cha pesa? Yeah.
Nilikuwa na pite pite kidogo kwa ujaribu kuhakikisha, maana ilikuwa nijue niwe na hakika kabisa, na kwa sababu ilikuwa ndio inaanza, haikuwa kazi ngumu. Ni mimi natumia insurance ya inaitwa AON ya TSC. Kwa hivyo kwangu mimi ilikuwa rahisi. Nilikuwa naenda kwa clinic, alafu naenda kwa mashauri kule Jocham. Kuna urologist ilikuwa naenda nikimuona, anaitwa Dr. Heri, na alikuwa ananipatia mashauri. Na pia mimi mwenyewe nimekwambia ni mtaalamu, naitwa medical missionary.
Yes. Okay.
Mimi mwenyewe nikaanza kujitibu, na nilikuja nikaweka kando yale matibabu mengine.
Najua aloe vera ni dawa nzuri sana ya any tumors in the body. So aloe vera pamoja na turmeric. Turmeric inapigana na kansa sana. Kitunguu saumu, it's a very good antibiotic.
Okay.
Na huwa nafanya hiyo mixture ya juice ambayo ninakunywa, nimefikisha nikawa mwezi wa 3 sasa.
Ukawa unakunywa sasa.
Na nilipoenda last month ikaonekana kwamba shida hiyo inaendelea kuisha. Ni kama imekwisha. Ni kama imekwisha.
So kwako haukutumia sana yale madawa yaliyo.
Sikutumia sana madawa, nilitumia hizi dawa za asili.
Okay. So familia yako Elizabeth, pengine ilipokeaje swala hili? Did you get support katika kipindi hiki cha kupambana na hizi cells za saratani?
Ndio.
Because kando na kwamba inakuathiri wewe, pia inaathiri jamii kisaikolojia, ki emotionally, ilikuwaje?
Ndio. Support nilipata. Kuna wale walikuwa karibu na mimi. Support iko mara nyingi. Siwezi kuwa ni pesa peke yake. Kuna mwingine atakuwa karibu na wewe. Hata marafiki wengine wako nje walikuwa wanapata wanakutumia tu message, wanakupatia, wanakutumia tu, wanakupigia simu, unaendeleaje, umefikia stage gani, ama do you need any support? So my family was very supportive. Though ndio vile ambavyo nimekwambia, kuna wale walikuwa wananisaidia financially, kuna wale walikuwa wananisaidia kimawazo, how to accept that iko na venye nimeanza treatment is the only best way nimeweza jifanya, na ule uamuzi ni very important. Most ambayo ili encourage wengi waliosikia niko na hiyo problem ama huo ugonjwa walichukua initiative. Wengi walisema, "Liz, tunaenda pia sisi kwa screening."
Wow.
Wengi waliniambia, "Liz, pia sisi tunaenda kwa screening," sababu tunajiona tuko wazima. Kama wewe, nani angetarajia kuwa angeamini kumwambia uko na kansa? So wengi walienda kwa screening, wale ambao nilishare na wao history, but they were all supportive. Yes.
Okay, pengine upande wako Kenga, unasemaje? Familia ilikusaidia, jamii, ama hawakujua? Kwa sababu wakati mwingi mwanamume kuweza kuzungumza kuhusiana na ugonjwa ambao anauguza, na sasa ugonjwa ni wa zile sehemu za siri, inakuwa ni ngumu sana kuweza watu wengine kujua. Kwa upande wako ilikuwaje?
Hapo umesema kweli, lakini okay, familia yangu ni it's only my nuclear family ndio ilikuwa wanajua, lakini wale wengine hawakujua.
Okay.
Walijua kwamba nina prostate peke yake.
Okay.
Hata kidogo jana walipoona hii advert walinitetesha sana, na sikutaka kuwashtua kwa sababu tayari hapo nyumbani kuna mmoja alikuwa alikufa kwa ovarian cancer, na hao wakawa hawatarajii kusikia jambo kama hili tena. Lakini mimi nataka niwaambie, mimi sina shida, nimepona, namshukuru Mungu.
Amen. Na tunafurahi ya kwamba yani nikiwaangalia, unajua most of the time tukisikia mtu ni cancer survivor to expect yani yako jamani, but you guys are just mimi nimepona and we are so happy. Mimi ninafurahia kwamba mmeweza kuchukua jukumu hili kuweza kufika. Nasema Smarty, kuna best yangu alikuwa yalalamika yatoa hiyo discharge na huko chini kuwasha. Last year alifanyiwa screening na akapatikana yuko sawa. Huu mwezi uliopita akawa yatoa discharge na akaenda kuona daktari akaambiwa ni infection na pia alikuwa na ujauzito. Sasa vile hawa wanaeleza ndio nakumbuka, najiuliza huenda ako sawa ama pengine kuna shida na haijajulikana. Pengine ije kwako ni mama. Ni mama.
Lazima akienda, kama ameenda kwa cancer screening center, asikuwe na wasiwasi, but lazima ahakikishe, kwa sababu hiyo infection ikienda sana na kurudi ndio inasababisha cancer.
Okay.
So I make sure ameenda na amefanyiwa test once and for all, amechukuliwa hiyo discharge na imeenda imepimwa vizuri, hata kama ni siku 3 imepimwa vizuri, hata kama atacost pesa ngapi atoe, ajitibu.
Okay.
Hiyo ya kwenda na kurudi, it's very dangerous, though STI ziko, but lazima achukue uamuzi once and for all.
Okay. Okay. Yes.
Aseme hiki tunataka iishe. Na akienda kwa matibabu anaweza hata request. Mimi nilikuwa niko sawa, nilikuwa nimeenda kwa siku hiyo, kama nitapatikana sina cancer, wanitibu na iishe, na ni promise amenitibu na imeisha by force.
Ulikuwa umechoka.
Nilikuwa nimechoka na naona mwishowe hii itaniletea madhara makubwa, kwa sababu ni kwa nini inaenda inarudi.
Nilimwambia mimi kama utanitibu kansa, kwa sababu alikuwa amesema pia atanichukua hizo sample anitibu. Nikamwambia, why don't you do me a screening? Nilimkwamilia, I want screening nijue kitu iko vipi. Ndio kwa umakini sasa akachukua temi yake akaniangalia vizuri. Hakuniambia, as I told you, aliambia huyo msichana alikuwa anaandika hapo kama secretary, andika cells.
Okay.
So nikamwambia aya, niambie ni nini inaendelea. Kaniambia iko but inaanza, ni cells, bado ni changa, bado ni ndogo, but utatibiwa na itaisha.
Okay.
So make sure ameenda kwa screening ama kwa daktari, na I insist achukuliwe hiyo test aenda ikapimwa apate dawa. Ikirudia rudia sana ni hatari.
Okay.
Yes.
Anasema mama ubarikiwe, mimi niko karibu na kupata damu, kunao mwasho, nikiuliza tu mwasho na nishaje inaweza kuwa nina nini maana kama ni hospitali nimeenda madawa nimetumia. I think hii kuwashwa ni kama wanawake wengi they are in that situation. Pengine kwako unawaambiaje? So kuna ile ya kwamba ni kuwashwa tu na pengine hizo discharge na uko hapo katikati umeenda kwa daktari kama vile ulivyokuwa. Pengine what is your stand that they should go for screening ama
Screening wakienda wakiambiwa waambiwe hakuna cells, it's not cancer, it's STI, wasipatiwe inserts, waweke na antibiotic wakunywe, wa request wachukuliwe sample ya that discharge, wapime kwa lab, watapata dawa.
walazimishe hiyo screening?
It can be expensive like 3000, 4000, 5000, but hiyo kitu itaisha once and for all.
Okay.
But wakikawia inaenda kirudi, I'm scared. Yeah, so waende tu wa request kama tunaweza chukuliwa hii test na ikapimwa. Watakuwa wale wale daktari wanaweza kuwa na ule msukumano, kwa nini, kwa nini, kwa nini, but utakosa mtu anaweza kuelewa na atakufanyia na itaisha.
Okay. Kuna mwanamume hapa lakini ni kama kueleza ni ngumu. Anasema naomba tu namba yake. Pengine ni unajua wanaume inakuwa ni vigumu. Ungependa namba yako pengine iweze anataka pengine kufunguka kwako man to man, you know, sasa hapa ni wanawake atakwambia niko na hivi na hivi, lakini mwanaume inakuwa ni ngumu kidogo. Pengine baadaye tunaweza kuwa link muweze kusaidiana.
Ni sawa sawa, manake hiyo kazi nimeifanya sana mashinani pamoja na dadangu na mama yetu kule anaitwa Sili Jeremia.
Ni mwanamume mwenzako. Okay.
Kwa hivyo ni sawa sawa, namba ataipata.
Sawa sawa. 0727499744. Hello rafiki. Hello. Hello rafiki.
Lulu FM.
Yes.
Habari za asubuhi.
Mzuri, sijui wewe.
Mimi nilikuwa na shida kama hiyo hiyo 2018 nilikuwa na mimba, nikawa na hiyo shida ya kujikuna, nikaenda hospitali wakanipa madawa, nikajifungua vizuri, lakini siku toka hiyo siku huwa najikuna sana, najikuna. Pesa labda ndo wangetuambia gharama ya kwenda huko, sababu ndo tujipange kama kwenda huko ujue pesa ngapi ya kufanya screening.
Okay.
Screening, mami, is free of charge. Unaingia hospitali yoyote ya government ama kuna hizi screening wanafanya. Cancer Awareness Day dunia nzima inasherekewa Jumamosi tarehe 4. Na hapo sasa najua wanaharakati wengi wa kansa watakuwa viwanjani wakifanya screening. Na si tarehe 4 peke yake, kuna wakati pia katikati ya mwaka kuna Cancer Awareness Month. They do a lot of hizo cancer awareness.
Yes.
So kitu ningekuwa advise, kwenda kupimwa kansa ni bure. Na kusikia mahali popote wanapima kansa, enda, hata kama ulipimwa jana, nenda ukapimwe ili utoe ule wasiwasi wa kwamba ni nini kinachonitatiza.
All right.
Nimesisitiza na nitarudia, kama bado unapatiwa dawa na haiishi, enda ukawaeleze tafadhali kama wanaweza chukua sample ya hiyo discharge, wakeke kwa labu wapime, na utapata dawa ambazo zitamaliza hiyo discharge.
All right. Hello rafiki.
Nangu.
Yes, zangu.
Mambo vipi?
Mimi niko salama.
Sasa mimi swali langu linaenda kwa ile kansa ya koo,
Yes. Okay.
ya zile ambazo unaweza kuziona kwanza ndio kajua kwamba ni kansa ya koo.
Okay. So hivi sasa tulioko nao ndani ya studio ni wale waliopambana na saratani ya uzazi, lakini pengine kama ako na uko na matatizo ambayo unahisi ya kwamba hii inaweza kuwa ni jambo ambalo linajirudia kila wakati, ni aende kumwona daktari. Ama unasemaje, Kenga?
Ni aende kumwona daktari. Hilo ndio jawabu la sawa, ila tu kile ningemshauri ni kuwa makini, sababu watu wengi tuna tabia kutumia dawa tayari na kuenda kutafuta mashauri madogo madogo. Ni vizuri kuenda kwa daktari na ujieleze, ufungue moyo wako ujieleze, maana huo sio mwisho wa maisha. Daktari akidiagnose, akijua kwamba una shida, ni rahisi yeye kukusaidia, na hakuna ugonjwa ambao hawezi kupona. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kumwona daktari. Usisikie maumivu ya koo, ya kichwa na kuanza kutumia dawa tayari, hiyo huwa si vizuri.
Okay. Sawa sawa. So pengine tuje tukiweza tunakaribia kukamilisha awamu hii ya saa 5, imekuwa fupi kidogo, lakini kuna shida ya relapse ama zile kansa kuzaana tena na kurudi tena, because nimeweza kusikia mtu pengine ameweza kuandikiwa kwamba they are cancer free, then the cancer is back, na inakuwa so. Pengine kwa upande wako ni mambo gani ambayo unayafanya hivi sasa kuhakikisha kwamba hakuna hiyo relapse?
Bado natembelea cancer centers nikifanyiwa screening. Nilikwambia mimi kila mwaka kukiwa na hizo awareness lazima huwa ninaenda na ninafanyiwa. Cha kupendeza ama cha kufurahisha ni kwamba ni ziko bure. Hakuna pesa unatoa.
Yes.
So ni wewe mwenyewe tujipeleke pale ujue usalama wako na uzima wako. So ukienda pale mara nyingi, na kwa sasa vile ambavyo sina hiyo discharge tena, sina kuwashwa completely, najua niko safe. Lakini pia tu nitaenda. Lakini sasa sana sana ningehamasisha tu watu waweze kwenda katika hizo screening.
Alright. Pengine kwako Kenga unasemaje kuzuia relapse, kuzuia hizo kansa kuweza kuzaana tena?
Mimi upande wangu, kwa vile ni mshauri wa masuala ya afya, kitu kikubwa ambacho unaweza kukifanya ukazuia relapse ni kujua chanzo.
Yes.
Ukijua chanzo kilikuja vipi, kile chanzo kikijua ni kama shimo la maji, ukiliziba basi maji hayatavuja. Hivyo ukijua chanzo, na mara nyingi saratani huja kwa mwili kukosa kinga za kupambana na system ya immunity ya mwili. Cells za mwili zinapokosa mwelekeo kwa sababu za nje, yani external causes, na sababu za ndani, ndio saratani huwa inaanza.
Yes.
Na sasa utapata mara nyingi ukienda kwa daktari anakuambia usile hiki, usile nyama, usile hiki.
Yes.
Mimi ningesema sababu kubwa ambayo husababisha saratani kuanza ni ulaji. Ulaji tuseme like all the animal products. Hata wewe unanisikiliza, chukua hilo. Na sukari, sukari hii tunaotumia hii, hivi ni vitu ambavyo mwanadamu akitumia vinatengeneza mazingara ya saratani kukua.
Okay.
Kwa hivyo kama ulienda kwa daktari na alikwambia usitumie hiki na hiki na hiki, ni usitumie.
Okay.
Na ukiendelea na ile frequent screening, pia kama ulifanya hiyo lifestyle change, endelea na lifestyle change, kwa sababu ukirudia basi ile tumor ambayo ilikuwa imekuwa haina budi kufanya nini? Kurudi, kwa sababu umechokoza tena ile hali iliyokuweko kurudisha tena ule ugonjwa.
Kenga, mimi nataka uzungumze na wanaume ambao wanategea redio siku hii ya leo. I think kwa wanawake hata vile tumeona tu response ilivyo, ni rahisi sana kwa mwanamke kuweza kusema shida yake na kutaka usaidizi, lakini kwa wanaume inakuwa ni ngumu. Anaweza kukua nayo akaenda akachukua painkiller akatibu hata mke wake. Dakika Ni 19 zikiwa zimekamilika baada ya ule mwendo wa saa 5, na tutakuwa tunaanza mahojiano yetu moja kwa moja. Iwapo uko pale na ungependa kusikia kuhusiana na kupambana na hii kansa ama saratani, basi ndani ya studio nipo naye Francis Kenga na nipo naye Elizabeth Ziro. Watakuwa wanazungumza kuhusiana na jinsi walivyopambana na saratani ili pia kuweza kukupatia taswira ya jinsi mambo yalivyo. Pengine nianze na wewe pale Elizabeth, uliweza kupambana na saratani aina gani? Kwa sababu saratani zipo aina nyingi, hata nasikia ya macho, sijui ya koo, so aina nyingi kabisa. Lakini kwako pengine ulipambana na saratani ya aina gani na ulijuaje ya kwamba uko na saratani?
Naam, Jemima, nilipambana na saratani ya kizazi na nilijua baada ya kwa muda mrefu kabla niamue kuenda kupimwa, zile dalili nilizokuwa nasikia ndio ikabidi nitoe ule wasiwasi ya kwamba ni nini ninatibu na hakiishi. Ndio nikaamua kuenda kwa cancer screening, na ambao cancer screening sana sana nyingi ziko free. Nimekuwa na tabia kila mwaka huwa naenda hizo screening, lakini sasa this time ndio ilipatikana iko changa. So kansa yangu si ile ati ilikuwa imeiva, zile cells zilikuwa zinaanza, kwa sababu nilikuwa niko makini sana kila wakati ninaenda kupimwa, kila baada ya mwaka naenda kupimwa kikuwa na screening, lakini ilipatikana bado iko changa. So matibabu yake hayakuchukua muda mrefu na hayakuwa ya kutatiza sana.
Okay.
So nikaweza kutibiwa na tunavyoongea saa hizi sina kansa.
Tutakuja kipande baada ya chengine.
Ndio.
So kila mwaka Elizabeth ulikuwa unaenda hospitali ambao wanawake wengine hawafanyi hivyo.
Ndio.
Lakini sijui ni kwa sababu ya ufahamu ambao uko nao kuhusiana na saratani, ya kwamba kila wakati unakwenda kutafuta kupima kuhusiana na saratani, ama ulikuwa unashuku ya kwamba pengine kama family member alikuwa nayo basi pia mimi huenda nikawa niko nayo, ama ni kwa sababu ya ile information uliyoko nayo kuhusiana na saratani?
Ni information niko nayo kuhusu saratani na ni kwamba hizi services pia ziko free of charge.
Okay. So ile siku ilikuwa siku, kama unaweza kumbuka, ilikuwa siku gani? Ulikwenda asubuhi, ulikwenda mchana, ulikwenda na nani? Ulipoambiwa huko, uliambiwa na daktari, alikuambia vipi? In the morning nilikuwa nasikia clip kutoka kwa station fulani ambayo pia waliweza kuhoji mama ambaye alikuwa na saratani, but how the news was delivered, akaambiwa wewe tayari uko na saratani ya matiti, wewe kwenda clinic tutakata hayo matiti so kwake ilikuwa alitoka katika kile chumba akipiga nduru, anasema mimi nilitoka nikipiga nduru. Kwa upande wako ilikuwa we just want to hear the experience, ilikuwa vipi? Ulienda hapo, ulienda na nani? Daktari alikupatia information vipi? How did you handle the situation?
Cause nilikuwa na hiyo kitu inanisumbua kwa muda mrefu. Kuna discharge ilikuwa inatoka na kuna kuwashwa. So ukienda hospital unapatiwa inserts na dawa za kunywa. Unakunywa, unaweka, after like 3 months inarudi. So ninashindwa ni kwa nini kitu inarudi. Unajua mwingine angesema pengine ni kurogwa, mwingine angesema pengine ameambukizwa ugonjwa. But ilifika tu sikio usiku nikasema no, mimi kesho lazima niende hospitali. Nikamwambia mume wangu mimi kesho naenda kupimwa cancer. I'm going to visit a cancer center na nitaenda kupimwa nijue ukweli wa mambo uko wapi. Lazima hii kitu leo iishe na iishe. So bwanangu akakuwa na wasiwasi akanambia, je, ukiambiwa uko nayo what will you do? Nikamwambia nitapata matibabu. But I'm sure haijafika advanced stage, bado iko changa. Maanake sijakuwa na ile kubleed, maanake sana sana kuna kuja na bleeding. Sijakuwa na ile bleeding. So I'm very sure bado ni changa kama iko. Lakini kama hakuna, nitapimwa na nitachukuliwa hizo samples, zitaenda kupelekwa kwa lab na nitapata treatment once and for all. So nikatoka nikaenda hospital.
Ilikuwa kama siku gani?
It was on a Thursday.
Okay.
Nikaenda hospitali asubuhi, nikaenda Coast General Malindi.
Asubuhi.
Nikaonana na receptionist. Nikamueleza hiyo shida niliko nayo. So nikamuuliza, is it advisable niende kwa daktari wa kawaida ama niende kwa cancer treatment? So for her alikuwa akaniambia enda kwa doctor umueleze. Mimi nikamwambia hapana. Hakuna shortcut naweza kuona, naweza kwenda kwa screening before niende doctor. Hakuwa na hakika. Nikamwambia nipeleke kwa daktari wa cancer ama pale naweza fanyiwa screening ndio nijue yeye ataniadvise vipi. Kama ana advise niende kwa doctor kwanza nije kwake, ama yeye mwenyewe anaweza chukua hatua na akanipima na akajua shida iko wapi. So nilipoenda kwa cancer screening hapo kwa hiyo room, Aliniambia wacha nikufanyie testing immediately. Hakuchukua muda, mwanzo alifurahi kwa sababu watu wengi sana hawaendi and those services are there. So akaniambia umechukua initiative nzuri, umefikiria nini? Naambia no, I want to know hii kitu inanisumbua ni nini. So alinipima, hakuniambia kwa kushtuka. Hata hakuniambia, alikuwa anaambia assistant hapo a record kuwa kuna hiyo design, kuna kama cells zimeanza. Hakuniambia. So akaniambia itabidi tukuanzie matibabu. Nikamuuliza matibabu ya nini?
Nini?
Ndo akaniambia okay, tume find out tuko na cells za cancer but still at a very early stage ambazo tunaweza kutibu within 4-5 months ikitu imeisha.
Ulihisi vipi?
Nilishtuka. Cancer. So immediately kabla tuanze matibabu bado msimamizi wake anaandika, I text my husband. Nikamwambia nimepatikana na cancer. Alishtuka. Nikamwambia don't panic. Iko bado tu early stage venye nimeambiwa ni cells ndo zinaanza. So hata yeye nikamshukisha chini ile pressure kama ilikuwa inapanda. So nikaeleza my mother, nikaeleza my sisters in law, nikaeleza my sisters, everybody was in shock. But niliombea msipanic. Everything is in control. Na vile daktari amenieleza si kitu ya kushtua, ni kitu itaisha kwa sababu haijaenda muda mrefu sana.
Elizabeth, unakaa ulikuwa yani wewe ndo wa wengine badala.
Nilikuwa naambia watu mimi niko sawa, lakini mimi ndo ninaumia. Unajua watu wengi wakisikia wana panic, na inaweza wa drain more than you yourself that you're sick.
Yes.
So nikaona haina haja ni cause alarm. Ni kitu ambacho najua kwa kawaida kuwa itapona.
Okay.
Hata stage 4 cancer unaweza pona. So hii ni kitu ndogo. So nikawa cool down, ndo nikaenda nyumbani. On Friday nikakuja nikaanza treatment.
Hai, utakuwa unatuambia step by step treatment hadi mahali tukaona ya kwamba uka overcome. Lakini tuje kwako Francis Kenga. Ikawaje kwa upande wako ukajua ya kwamba unauguza ugonjwa saratani?
Mimi ni mwalimu wa masuala ya afya katika kanisa, na mimi mwenyewe ni msomi, nasomea mambo ya health, ni mshauri wa masuala ya afya, na naona katika hali ya mwanadamu ni vizuri kujijua we mwenyewe. As you study hiyo mambo ya anatomy ya mwili, ni vizuri kujua kwamba kunaendelea nini.
Okay.
Kwa hivyo mimi mwenyewe nilihisi kupitia kwa ufahamu wangu ambao niko nao.
Okay.